Wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا
أشهد أن لا إله إلا الله.
إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة،
لا حول ولا قوة إلا
حي على الصلاة،
لا حول
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتتنزل البركات. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Wa'lamu rahimani llahu wa iyyakum, najueni Allah aturehemu sote ya kwamba la khaira fi dunya biduni taqwa, hapana kheri katika dunia bila ya ucha Mungu. Wala salamata fil akhirati biduni taqwa, na wala hapana usalama akhira bila ya ucha Mungu. Attaqwa, ucha Mungu, fi'lu taati wa tarki almahjurat, ni kufanya yaloamrishwa na kuacha yalokatazwa. Atakayekuwa katika hii khat, katika mstari huu, anafanya aloamrishwa na anawacha alokatazwa, hadha huwa almuttaqi, huyu ndiye ambaye anaitwa mcha Mungu. Vovote atakavyokuwa mustawa wake wa maisha, vovote utakavyokuwa mustawa wake wa elimu, vovote utakavyokuwa, na huyu ndiye ambaye ana salama katika dini, dunia na akhera. Ayuha almuslimuni, ndugu zangu katika imani, unapokuwa umeenea ufisadi katika jamii, inapokuwa imeenea dhulma katika jamii, Yanapokuwa yanaenea maovu katika jamii, ni jukumu la kila Muislamu kutazama atakuwa na mchango gani katika kurekebisha hali ile mbaya ambayo ipo katika jamii ile. Na kama Muislamu hatatoa mchango wake wa kielimu, wa kimali, wa nguvu, wa fikra, wa mawazo katika kurekebisha hali ile mbaya inokuwepo, atahesabiwa yeye ni mshirika katika kuendeleza maovu yale katika jamii ile. Na adhabu ya Allah itakapoteremka na yeye itamuenea kwa sababu ya kuto kushiriki kwake katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini ukitazama historia ya Uislamu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha katika zama za baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona kila ambapo ufisadi uliponyanyuka walitoka vijana wenye nguvu ambao walibadilisha hali ya ufisadi ule kuwa ni wema katika jamii ile. Jukumu la vijana katika zama zetu, hili ndio ambalo tunataka tuwaambie vijana leo hii. Tuwaambie ya kwamba wao ni nguvu ya umma. Tuwaambie ya kwamba wao wana jukumu la kuleta mabadiliko katika umma. Tuwaambie ya kwamba wao ni sababu ya maendeleo katika umma. Kijana anapokuwa yeye ndiye fisadi wa mwanzo, ajue yeye ataulizwa siku ya Kiyama kwamba yeye ni sababu ya ufisadi kuenea katika jamii. Ukirudi katika zama miongoni mwa zama, alikuwepo kiumbe mmoja dhaifu sana. Kila mmoja amesikia hadithi yake kiumbe huyu dhaifu kweli kweli. Khuliqa al-insanu dhaifa, dhaifu sana. Lau kwamba atatokea mbu akaingia katika pua yake, atashindwa kiumbe huyu namna ya kujitibu katika zama zile. Kiumbe dhaifu sana. Allah mtukufu katika Qur'ani amemtaja kwamba anaitwa Firauni kutokana na ufisadi wa akili yake. Lakini si ufisadi wa akili yake tu, na ufisadi na ubovu wa akili za wale aliokuwa akiwaongoza. Ati wote wakakubaliana ya kwamba Firauni ni Mungu, na ikampanda jeuri yule Firauni, kwa sababu kuna watu walikuwa wakimpepea na kumpongeza, kuna watu walikuwa wakimsujudia, kuna watu walikuwa wakisema, wanasema he wallah bwana mkubwa, na yeye ndio akapata ujeuri. Ukimwona mtu anakuwa jeuri, basi ujue kuna watu wanaompandisha ule ujeuri, na wao wamefisidika akili zao kama alivyofisidika yeye. Siku moja ujeuri ule ukampanda na ukamzidia mipaka, akajitangaza mbele za watu kama anavyotuhadithia Allah mtukufu, fahashara fanada, akakusanya watu halafu akasema kwa sauti kubwa, ana rabbukumul a'la, mie ndio mola wenu mkubwa kuliko wote. Jeuri iliyopindukia mipaka, hakuna jeuri aliyoifikia mwanadamu kama alivyoifikia Firauni. Allah mtukufu alimtazama Firauni halafu akamtolea shabab, akamtolea vijana fitia, vijana waliomwamini Allah subhana jalla jalalu, tahta qiyadati Sayyidina Musa alayhi salam, wakiwa chini ya uongozi wa Sayyidina Musa, Allah mtukufu ampe amani. Wakaja wakamwambia Firauni, hapa ulipofikia ndiyo mwisho. Wakamwambia Firauni, hapa ulipofikia ndiyo mwisho. Firauni akamwambia, nitakuueni.
Vijana ni watu wenye azma, vijana ni watu wenye nguvu, vijana ni watu wenye vision, wenye mtazamo, vijana ni watu wasioogopa. Allah alivyowaleta vijana wale, alijua ya kwamba Firauni hawezi kuwatisha vijana wale, na hata akiwatisha vijana hawawezi kurudi nyuma, kwa sababu vijana si watu wa kuogopa vitisho. Wakamwambia Firauni, we si Mungu na utatoka. Na haikuchukua muda, fa akhadhahu Allah, Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firauni baada ya jitihada ndogo alizozifanya vijana za kuwakomboa watu kutokana na utumwa wa kifikra na utumwa wa kimawazo waliokuwa wamevikwa na yule bwana aliyoitwa Firauni. Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwepo mabwana wakorofi sana. Mmoja wao hata akaitwa Abu Jahal, baba wa wajinga huyo na baba wa ujinga huyo. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Firaunu hadhihi al-umma, huyu ndo Firauni wa umma huu, kwa vile vitimbi vyake alivyokuwa akivifanya dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ukorofi aliokuwa anaufanya na dhulma alizokuwa akiziendesha, akiwa na kundi la wenziwe, madhalimu wenziwe, ambao wote wamekubaliana katika kuwafanya binadamu wawe ni watumwa chini yao, halafu yao wale wakifanya kazi basi wanawahudumia wao mabwana wakubwa wamekaa wakila riba, wakiwadhulumu watu, halafu yake wamewawekea masanamu kwamba ndio inaabudiwa, wakajitia wao ndio wakubwa wa ibada, wao ndio wakubwa wa ibada. Sadaka zikiingia basi ni za kwao wao, masanamu wameyaweka wao. Kuna Hubal, kuna Lata, kuna wengine wamewekwa kila pahala, na wao ndio wameshikilia biashara, wanafanya kila jambo, kila hila wanayo wao. Allah mtukufu akawaambia, na nyinyi mwisho wenu umefanyaje? Umefika. Tutakutoleeni nani? Vijana. Vijana ndo nguvu, vijana. Kaambia tutakutoleeni vijana wenye kujitambua, shabab, vijana fitia. Wakatoka vijana wale biqiyadati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakiwa chini ya uongozi wa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana wale wakawaambia kwamba mwisho wa dhulma yenu umefika, na hapa Maka mtaondoka, na wakaondoka. Allah akawaangamiza na akawaondosha katika dunia, na hazijabaki isipokuwa athari zao mbaya tunazozihadithiana leo hii. Kama ambavyo pia katika zama miongoni mwa zama baada ya mtume kupita, ufisadi ukarejea kwa nguvu sana katika maisha yake, na watu wakakata tamaa kutokana na hali ya ufisadi iliyokuwa imeenea katika dola za Kiislamu wakati ule. Na inatoshea ya kwamba ilifikia hali katika mji wa Madina kuna madisko mengi sana. Allah mtukufu akawaambia mafisadi wale, na nyinyi ngojeni, sunna ya Allah haina mabadiliko. Mkileta ufisadi tutawatoa vijana, vijana wenye kumjua Allah mtukufu, vijana wenye kujua heshima ya Uislamu, vijana wenye kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watakaoshikamana chini ya kiongozi mmoja, halafu yote waende wakaondoshe mbali ule ufisadi uliokuwa umeenea. Akatoka kijana jina lake akiitwa Talibul Haq, lakabu yake wakimuita Talibul Haq Abdullah ibn Yahya al-Kindi. Halafu chini yake wakatokea majemedari wa Kiislamu akiwemo Abu Hamza Al-Mukhtar ibn Auf As-Salimi rahimahumullahu ta'ala.
Wakatoka wakaenda mpaka katika mji wa Madina, wakausafisha kutokana na uchafu ule uliokuwa umeenea katika mji ule. Hii ni karne ya tatu, karne ya pili, karne ya tatu ya Hijri. Wa hakadha sunnatullahi fil kauni, na hivi ndivyo ilivyo desturi ya Allah mtukufu katika ulimwengu. Sasa leo katika zama hizi, zama ambazo Allah mtukufu ametuwekea wasai, katuwekea njia nyingi sana za kufanya kijana ajitahidi aache athari katika dini hii, aache athari katika ulimwengu, athari ya kuupeleka mbele Uislamu. Ni jukumu la kila kijana kutafakari na kutazama ni mambo gani anaweza kufanya kwa ajili ya Uislamu wake. Isiwe hamu yako, isiwe jitihada yako ni kuipata dunia peke yake. Ewe kijana, ujue ya kwamba umri unaondoka. Hawa tunaowaona wazee leo hii, zama miongoni mwa zama walikuwa ni vijana tena wenye nguvu, wakienda na kurudi kwa nguvu zao na jitihada zao, wakafanya yale ambayo yalikuwa ni solution ya zama zao. Ni wajibu wetu vijana wa leo na siye tufanye yale ambayo ni solution katika zama zetu. Maneno haya alikuwa akiyasema Sheikh Ibrahim Bayudhi, miongoni mwa muslihin, miongoni mwa vijana walioleta mabadiliko makubwa katika nchi ya Algeria. Alikuwa anasema Sheikh Bayudhi rahimahullahu ta'ala, alikuwa anasema ayuha shabab, enyi vijana, hakika wale waliopita wajadu hululan lizamanihim, wamepata solution, namna ya kutatua matatizo ya zama zao, basi na nyinyi tafuteni njia ya kutatua matatizo ya zama zenu. Tazameni vijana, wapi ambapo wazee wameishia, na nyinyi jengeni juu yake. Wapi ambapo zama ziliwafanya wale wazee washindwe kwenda mbele, basi na nyinyi rekebisheni na wekeni sawa pale ambapo walishindwa. Watakushukuruni hawa wazee, bali wataona kwamba wameacha khairu khalafin li khairi salaf, wameacha wafuasi bora kutokana na wale ambayo walikuwa wanayafanya. Shababun qunnaun la khaira fihim waburika fi shababi tamihina, vijana ambao wametosheka tu na vile walivyo, hakuna kheri ndani yao, hakuna kheri ndani yao. Waburika fi shababi tamihina, na Allah mtukufu awabariki wale vijana ambao wana vision ya mbali ya kutazama na namna gani wataacha athari katika Uislamu. Na ili mambo yaende katika maisha haya, na ili mambo yaende katika maisha haya, jambo la mwanzo ambalo tunawahusia vijana kutoka katika mimbari hii, mimbari ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwahudumia binadamu, lile ambalo tunasema ni wajibu wa vijana kuhifadhi amani ya miji yao. Hili ndio jambo la mwanzo. Pasipokuwa na amani hakuna kitu tena kingine kinachoweza kufanywa, hakuna maendeleo ya dini wala dunia. Kwa nini tunayasema haya? Kwa sababu mara nyingi sana vurugu, wale wenye kuanzisha vurugu huwa wanaenda wanapointi kwanza kwa nani? Kwa vijana. Wanakuja wanafisidi akili zao katika mambo ambayo hayarejei faida ile kwa wale vijana wala kwa umma wa Kiislamu, bali yanarejea faida kwa wao wenyewe na matumbo yao na dunia yao. Na fedheha na aibu iliyoje kwa kijana wa Kiislamu akafisidi na akaharibu amani ya miji kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufundisha, anasema, man rawaa musliman, atakayemtisha Muislamu rawaahu Allahu yauma alqiyama, na yeye Allah mtukufu atamtisha siku ya Kiyama. Basi vipi kijana ikawa ni sababu ya kuenea fadhaa katika miji, wanawake wakashindwa kufanya amali zao, watoto wakashindwa kwenda maskulini, watu wenye mabiashara wakashindwa kufungua biashara zao, Watu wengine wakafa njaa kutokana na vurugu na vita na matatizo mengine ambayo vijana hawa itakuwa wameghuriwa, wamedanganywa. Bila shaka atakuwa na yeye ana sehemu katika wizri yake. Walislamu, na Uislamu haujaitwa Uislamu isipokuwa ni kwa sababu Uislamu ni amani. Tena ni amani ya nafsi yako, ni amani kwa jirani yako, ni amani kwa mtu wa karibu yako, ni amani hata kwa wanyama, ni amani hata kwa wasiyekuwa Waislamu. Ajue kwamba akikutana na Muislamu amepata nini? Amepata amani. Huyu ndio Muislamu. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha. Na tunaposema amani, iwe ni amani kwa kila kitu, ndugu zangu katika imani. Sio ukiacha katika mtaa watu wafungie watu, waache mabinti zao wamewafungia ndani. Sababu gani? Wanasema kijana yule hakuna amani. Ujijue ya kwamba wewe kijana fisadi, sio katika Uislamu. Ikawa watu hawana amani na mali zao, ikawa watu hawana amani na mali zao, halafu na wewe ni kijana wa Kiislamu, ujue kwamba wewe ni kijana fisadi, wala sio katika Waislamu. Ikawa watu hawana amani na heshima zao, unawatukana, unawasema vibaya, unapekechua aibu zao, unatafuta, unaeneza mkorofi, basi ujue ya kwamba wewe ni kijana, lakini ni kijana fisadi, si kijana ambaye ni mfano katika vijana wa Kiislamu. Kwa hivyo jukumu la mwanzo kabisa la kijana ambalo anaweza kufanya ishamu, ajitahidi na yeye awe ni sehemu ya kuhifadhika kwa amani katika miji yake. Jukumu la pili la kijana ambalo anataka yeye kijana ili apate kuendeleza na aache basma, aache alama ya kheri katika hii dunia, al-i'tisam, kushikamana, kushikamana vijana wewe wamoja, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo moja, msifarakanishwe na madhehebu zenu, msifarakanishwe na makabila yenu, msifarakanishwe na rangi zenu, msifarakanishwe kwa vyeo vyenu, msifarakanishwe kwa mustawa wa maisha yenu. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni ni waja wa Mwenyezi Mungu mmoja. Akija mtu anayetaka kufarakanisha umma wa Kiislamu, vijana msimame imara, mwambie hapana, hili halitaki Allah wala hili halitaki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Simameni, mwambieni, kwa sababu nyingi ya harakatun haddama, haraka zinazotaka kubomoa mazuri ya Uislamu, nyingi katika haraka hizo zinawalenga nani? Zinawalenga vijana, sababu wao ndio umma, wao ndio kuwa, wao ndio amal, wao ndio matarajio. Kwa hivyo jukumu la pili la kijana, ajitahidi kijana awe ni sehemu ya ule umoja wa Kiislamu kubaki kama ulivyo, tahta qiyada, ikiwa chini ya uongozi mmoja, kutokana na taasisi mbalimbali za Kiislamu zilizopo ambazo zimesajiliwa katika serikali na ambazo zinakubalika katika jamii, na malengo yake ni khaira yaliyokuwa ni bora, kueneza ilmu, kusaidia watu, kuhifadhi mayatima, kueneza ilmu, kushughulikia dawa na mengineyo. Na wala mtu asidhani kwamba taasisi miongoni mwa taasisi zimeanzishwa kwa ajili ya vijana wa madhehebu fulani peke yao, la, bali ni kwa ajili ya Waislamu wote. Na maendeleo yanapokuja hayaji kwa ajili ya vijana wa madhehebu fulani peke yao, lakini yanakuja kwa ajili ya Waislamu wote. Kwa hivyo ni wajibu wa vijana, mkisikia kheri ipo katika pahala, mshirikiane na muweke mambo yenu sawa sawa, na mupange hesabu zenu vizuri, na muchague kiada yenu, uongozi wenu ambao utakuwa unaongozwa kwa ilmu Na takwa na amana. Na hawa vijana wawe wanajiongoza kwa hikma za wazee wetu ambao Allah mtukufu amewajalia wameona yaliyopita na wanaona yaliyopo, wakawaongoza vyema, hapa piteni, hapa msipite, na wao wakasikiliza, basi kheri biidhnillahi taala itakuwa. Haya ndiyo yanayotakiwa kwa kijana wa Kiislamu popote atakapokuwa, popote atakapokuwa. Na nitakupigieni mfano ndugu zangu katika imani, katika nchi ya Algeria. Katika nchi ya Algeria, katikati ya Algeria kuna pahala wanaita Wadi Mizab. Wadi Mizab ni sehemu ambayo wamekaa Waislamu, miongoni mwa Waislamu waliopo katika nchi ya Algeria. Wamejiwekea nidhamu pale, nidhamu ambayo inaendeshwa vizuri. Nidhamu ile imetoa vijana wenye kufanya biashara, imetoa vijana ambao ni wenye madaraka na vyeo serikalini, imetoa vijana ambao ni wahandisi na mengineyo, na wote kutokana na nidhamu ile wanasifika kwa amana. Sifa ya ukubwa nini? Amana. Leo ukiongelea wimbo wa taifa wa Algeria, basi umeandikwa na mmoja wa vijana aliyetoka katika Wadi Mizab. Ukitazama pesa ya Algeria utaona kwamba ule mchoro wa ile pesa umewekwa na mmoja wa kijana aliyetoka katika Wadi Mizab. Bali ameniambia mmoja wa watu waliofika katika mji mkuu wa Algeria, Algiers, ya kwamba wafanyabiashara wanataka kutaamali na watu wafanyabiashara waliotoka katika Wadi Mizab. Kwa nini? Wanasema watu wale ni waaminifu lilghaya. Unampa pesa yako, basi una uhakika kwamba unaweza ukaondoka masafa ya kilomita 1000 mbele, halafu na mzigo wako ukakufikia vile vile ulivyofika bila ya ghishi wala khidaa. Haya hayawezekani hapa Manyoni, yanawezekana, lakini ni pale tu vijana watakapoamua kwamba sisi tunaamua kushikana na kuamua kutengeneza jili, kutengeneza kizazi kitakachokuja kuwa ni fahari yetu, kitakachokuja kuwa ni fahari ya watu wa Manyoni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, jukumu la tatu la vijana, jukumu la tatu la vijana katika zama zetu, na ili waache mabadiliko ambayo ni yenye tija, ni lazima vijana wawe tayari kutafuta ilmu. Vijana tusome, bila ilmu haiwezekani. Moja ya maneno mazuri kabisa ya watu wema waliopita walikuwa wanasema, man arada dunya fa alayhi bil ilm, anayetaka dunia ni juu yake kuwa na ilmu. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm, anayetaka akhira ni juu yake awe na ilmu. Wa man arada kilayhima fa alayhi bil ilm, na anayetaka vote viwili dunia na akhira ni juu yake awe na nini? Na ilmu. Kwa hivyo kijana, na sisi kama vijana, ikiwa tunataka kweli kuendeleza dini yetu na ikiwa tunataka kweli kuacha athari njema katika dunia yetu, basi ni lazima tutafute elimu. Na tunawaambia wale vijana ambao ni wasimamizi wa baadhi ya maeneo na baadhi ya mambo, jambo la mwanzo wanalotakiwa kuliwekea umuhimu, waliwekea umuhimu jambo la ilmu. Na tunaposema ilmu, hatusemi ilmu elimu moja peke yake, tunasema ilmu za aina zote. Wafundishe watu engineering, wafundishe watu handasa, wafundishe watu utabibu, wafundishe watu mambo mbalimbali, kila ilmu, kila fani Waislamu waingie na wafundishwe, na kuwe kuna qiyada na kuwe kuna itkani. Aibu na fedheha unaposikia leo shule za Kiislamu ndiyo shule zinazoongoza kwa kufalisha, aibu na fedheha. Lakini haya mambo kama yangekuwa yanasimamiwa kwa ikhlasi, haya mambo kama yangekuwa yanasimamiwa kwa ikhlasi na kuandaa jili ambayo itakayokuja itakayokuwa ni yenye thamani, basi bila shaka kabisa tungelikuwa leo Waislamu tuna fahari kubwa katika nchi yetu. Leo watu wanaotakiwa kukadimisha huduma za kijamii kwa jamii ni Waislamu.
Waislamu tunakadimisha nini katika jamii leo? Tusemeni ni haki billah. Waislamu tunakadimisha nini katika jamii leo? Tuna hospitali ambazo zinakadimisha huduma kwa jamii. Tuna maskuli ambayo yanakadimisha, yanatoa huduma kwa jamii. Tuna vyuo ambavyo vinatoa huduma kwa jamii. Nyingi kati ya maskuli tulionayo ni maskuli kwa ajili ya kuleta faida kwenye mifuko ya watu, ambayo yanaitwa ni ya Kiislamu. Lakini ili tufikie mustawa huo, leo tazama, mmoja katika maikhwa ananiambia kenda zake hospitali, kamchukua mkewe, wamekuja madaktari wanaume, wamemwambia toka. Yuko katika haya ya maustazi, ambaye ustazi toka nje. Asema vipi nitoke, ni mke wangu? Mimi sikubali, nitafutieni daktari mwanamke. Wamepeleka kwa mkurugenzi wa hospitali, anasema huyu hawezi kutupangia masharti mgonjwa atibiwe na nani, anataka mgonjwa wake atibiwe, hataki aondoke. Aibu na fedheha. Na haya waulizeni, kila mtu anayemkuta haya katika hospitali haya. Hivi Waislamu wameshindwa kuanzisha hospitali ambayo itawahudumia wanawake wote bila kubagua, awe Muislamu asiwe Muislamu, muhimu ni mwanamke aje ahudumiwe na wanawake wenzake. Wameshindwa. Sisi tunasema ya kwamba inawezekana wazee walitafuta hululi ya zama zao. Sasa ni wakati wa vijana, tafuteni hululi ya zama zenu, tafuteni solution ya zama zenu, tafuteni namna ya kusaidia jamii yenu. Na haya yanawezekana kama watu watakuwa na nini? Na ilmu. Kama watu watakuwa na nini? Na ilmu. Ilmu peke yake ndio silaha inayoweza ikamkomboa mwanadamu kutokana na udhalili na mahana ambayo anayapata katika maisha haya. Ndugu zangu katika imani, vijana ni muhimu katika jamii. Vijana ndiyo maendeleo, vijana ndiyo matarajio, vijana ndiyo taifa la leo na kesho. Kwa hivyo ni muhimu kila kijana awe ana mchango wake katika kuendeleza Uislamu na atafute analoweza kufanya kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya jamii yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema khairu nnasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa zaidi kwa binadamu wenziwe. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin faqad amarakum Allahu bisalati wasalami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabati ajma'in وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفر والقوم الكافرين. اللهم انصرنا على عدوك وعدوهم وعدونا يا رب العالمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اهدنا واهد بنا إلى صراطك صراط مستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهد شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اهد شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اهد شبابنا وشباب المسلمين وخذنا إلى مرضاتك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها وأنت ناصرها على من عاداها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.